Waziri na viongozi wote, kwanza tunawashukuru kwa kutembelea mradi wetu huu, mradi wa kimkakati kama ambavyo taarifa imejieleza yenyewe, malengo, hatua iliyofikia na faida imeshaanza kupatikana kimapato, kwa ajira na ukuaji wa uchumi wa maeneo hii. Lakini tukushukuru pia kwa ajili ambavyo mmekagua. Sasa kabla sijaendelea, sijamkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri aweze kukaribisha wewe ili uweze kusalimia na kutupatia maelekezo. Niombe utambue uwepo wa viongozi wetu wa chama wa kata hii ya Kijitonyama. Nimemwona mwenyekiti wetu wa chama yuko hapa pamoja na timu yake yote. Naomba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa kweli kama ambavyo mkurugenzi alizungumza awali, hali tunayoiona leo hii haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mradi kielelezo, ni mradi ambao una faida nyingi sana kwenye manispaa yetu, kwa mapato, kwa uchumi, lakini ajira hapa zaidi ya 300 za moja kwa moja ambazo zinazaliwa kwenye eneo hii. Basi baada ya kusema hayo, ziara hii ni ya kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nichukue nafasi hii kwa heshima na taazima nimkaribishe naibu waziri wetu.
Tumejionea sisi wenyewe, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mkurugenzi na timu yao, lakini na timu pia ya mkoa wametupitisha katika mradi huu wa stendi, na ni mwendelezo wa kukagua miradi ambayo inatekelezwa kwa mapato ya ndani katika halmashauri katika mkoa huu wa Kigoma, mkoa huu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutekeleza msingi ule wa fiscal decentralization kwa tafsiri ya kwamba mamlaka za serikali za mitaa ziweze kujiendesha, ziweze kuwa bunifu, kutengeneza miradi ambayo itawezesha kupatikana kwa mapato yatakayowezesha hizi mamlaka zetu za serikali za mitaa kuweza kujitegemea. Tunafarijika sana tunapokuja kutizama utekelezaji wa miradi kama hii, kwa sababu tunaona yale ambayo tunayaelekeza kuja kwenye mamlaka zetu hizi za serikali za mitaa yanatekelezwa kwa vitendo. Kwa hiyo kwanza mimi mwenyewe nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, nichukue nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu hawa wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, lakini nikitambua kwamba tutaenda kutembelea na halmashauri za manispaa nyingine. Kwa hiyo niseme kwa ujumla wake mkoa wa Dar es Salaam kwa kutekeleza maagizo, lakini kusimamia misingi ya ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona hapa huu ni uwekezaji wa jumla zaidi ya bilioni 12. Ni uwekezaji mkubwa sana na wote unatokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna halmashauri nyingine ambazo zinatarajia na zinategemea zipate fedha kwa kuandika maandiko na kuomba fedha serikali kuu. Lakini tunaona mfano wa manispaa hii ya Kinondoni ambayo imeweza kutengeneza mradi mkubwa kama huu kwa kutumia mapato yake ya ndani. Ni mfano mzuri, naomba tuendelee kuwapongeza. Sasa kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ambacho sisi tutaendelea kusikiliza maelekezo yenu kama kamati, lakini na sisi tunasimamia kuhakikisha kwamba kunakuwa na udhibiti katika makusanyo, kwa sababu miradi hii inapojengwa lengo ni kutengeneza vyanzo vya mapato. Kwa hiyo uwekezaji unaofanyika hapa ni lazima sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kushirikiana na wenzetu hawa wa halmashauri kuhakikisha tunakuwa na utaratibu mzuri wa kudhibiti ukusanyaji wa mapato na mapato yasipotee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmekuwa mkielekeza, kamati yako imekuwa ikielekeza kubuni namna bora zaidi ya kuhakikisha tunatengeneza udhibiti huo, na majawabu ya udhibiti katika makusanyo ni matumizi ya teknolojia, matumizi ya tehama. Na hapa tayari tumeona teknolojia hizo za kitehama zimeanza kutumika katika ukusanyaji wa mapato, na mwisho wa siku tunatarajia kwamba udhibiti katika makusanyo na tutadhibiti upotevu wa fedha katika miradi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha. Sisi tupo tayari kwa ajili ya maelekezo yenu, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti tutazingatia miongozo na maelekezo yote mtakayotoa. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa DC, mkurugenzi na wabunge wenzangu, asalamu alaikum. Kwanza kabisa mmesikia mambo yote kwamba ni mradi mkubwa Ambao ni zaidi ya bilioni 12. Na mmeona kuna ajira zimefanyika za moja kwa moja zaidi ya 300. Lakini pia tumesahau jambo moja, beautification. Kwa pamoja na ajira, lakini huu mradi umeleta uzuri fulani kwenye eneo hili la Mwenge. Na vile tuseme kweli, kila mahali miradi yetu inayotokana na sisi wenyewe inakuwa inalaumiwa kwamba haifiki mwisho. Lakini mradi huu umekuwa kielezo kikubwa sana kwamba unatokana na sisi wenyewe, unatokana na fedha za halmashauri, lakini umefika mpaka mwisho. Na at an early stage mradi huu umeanza kutoa faida, umeanza kuonyesha income za kuja. Kwa hiyo kusema kweli, tunaweza kusifia taasisi kwa maana ya halmashauri, lakini pia taasisi huwa zinaanza na mtu, mtu baadaye anakuwa taasisi. Ni mshukuru mkurugenzi kwa kweli, dada yangu Anifa, nikushukuru sana, pamoja na meya wetu Songoro, lakini mshukuru mkuu wa wilaya ndugu yangu Sadi Mtambule. Sadi Mtambule alitokea Mufindi kwa Kihenzile. Bahati nzuri Kihenzile alikuwa mwenyekiti wangu wa kamati wakati ule. Sadi alipohamishwa Kihenzile akasema nimeibiwa mkuu wa wilaya. Naelewa sasa hivi kwa nini alisema hivyo. Sadi amekuwa mzuri sana kwenye wilaya yetu. Nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na nataka niwaambie tu wabunge wenzangu kwamba kwa kweli sisi kama wawakilishi wa wananchi kwa mradi huu tumeridhika kabisa na kiwango cha fedha kilichotumika, implementation ya mradi wenyewe na matokeo ambayo yanaanza kuonekana awali. Baada ya maneno hayo niseme kazi iendelee. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wazungumzaji waliopita kuwapongeza sana uongozi mzima wa Dar es Salaam, hasa dadangu hapa mkurugenzi, umetuwakilisha vizuri sisi wanawake wenzio, umefanya kazi kubwa sana na kupongeza sana na nakutia moyo, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge kwa kupambania mradi huu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi inayohusiana na uwekezaji kwenye ardhi, kupata faida ndani ya miaka 10 ni bingo, sio jambo dogo. Yaani kuwekeza kwenye ujenzi mkubwa namna hii, hata kama ni nyumba ya biashara, kupata faida ndani ya miaka 10, kwa sababu wenyewe wamejenga kwa bilioni 12 na kwa mwaka wa kwanza tu wameshapata bilioni 1. Assumption ni kwamba chini ya miaka 10 watakuwa wamesharudisha gharama ya uwekezaji. Kwa sio jambo la kubeza. Na kiukweli nawapongeza wote wale ambao waliuona huu mradi kwa mbali kabla hujaanza kutekelezwa. Pamoja na pongezi hizo ambazo nampongeza dada yangu, nampongeza uongozi wa wilaya, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza mradi huu kwa kiwango cha beautification. Lakini na oni dogo tu ambao natamani viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam mliangalie. Hapa kulikuwa kuna wananchi ambao walikuwa wanafanya biashara. Na kwa sasa hivi tumetembelea, unakuta floor moja mwekezaji amevunja frame 4, 5, na kwa sababu ya viwango ambavyo wanavihitaji. Lakini wananchi wale walioondolewa hapa wengi, ukiangalia kiwango cha kodi ambacho kimepangwa hapa wasingeweza kuhimili. Ukiangalia gharama ya ukubwa wa frame wasingeweza kuhimili. Mimi natamani sana kwa niaba ya wananchi wa hapa, mmeweza kuwekea sehemu pale nje kwa ajili ya kuendelea na biashara zao, lakini na wao najua wanatamani kupata sehemu yenye staha na nzuri, na kwa vile mipango mnayo, fedha ambayo itarudi hapa kutokana na fedha za mwekezaji, muende mkawajengee maeneo yao, muwajengee sehemu ambazo zitakuwa za kati kama ulivyosema, lakini mjenge kwa wakati. Sheria za kimataifa zinataka kila binadamu afanye kazi kwenye mazingira yenye staha na sio kuwekwa kwenye vibanda kama vile pale nje. Kwa hiyo niseme kwa hatua ya awali mmefanya vizuri, kwa sababu wao wanategemea wauze wapate ndo wakale na familia zao. Lakini kwa hatua za mbeleni, ili kuweza kulinda utu wao na kuwapa mazingira yenye staha, hii fedha inayopatikana hapa isielekezwe kwenye miradi mingine, ielekezwe kwenye mradi ambao utahusika katika kuwawekea mazingira mazuri na yenye staha ya kibiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi yangu ni hayo, lakini naendelea kuwapongeza.
Lazaro Nyamoga ni mbunge wa jimbo la Kilolo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI. Tumefika hapa Mwenge kwa ajili ya kuangalia mradi wa ujenzi wa stendi lakini pia na maeneo ya biashara, na tumejionea jinsi ambavyo uwekezaji mkubwa umefanyika na tumeangalia jinsi ambavyo sehemu hii imekamilika. Awali ya yote tuendelee kupongeza serikali kwa kazi nzuri na uwekezaji mzuri uliofanyika hapa, na tukipongeza serikali maana yake tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye anayeisimamia serikali kwa ubunifu huu. Lakini pia nimpongeze waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa na manaibu wake ukiwemo naibu waziri Zainab Katimba ambaye tuko pamoja na wewe kwa usimamizi wenu mzuri wa miradi ambayo tumeitembelea leo ukiwemo huu mradi hapa. Tumeangalia na tumejionea jinsi ambavyo fedha za mapato ya ndani zimetumika vizuri, na huu mradi ni mmoja kati ya ubunifu mzuri ambao halmashauri zetu zinatakiwa zijifunze kutoka hapa. Halmashauri nyingi zinategemea fedha kutoka serikali kuu au kuandika maandiko ya miradi kama wewe mwenyewe ulivyosema. Lakini hawa manispaa ya Kinondoni kwa fedha zao za ndani wameweza kufanya uwekezaji huu. Ni jambo la kupongeza sana. Na kama ambavyo wenzangu wamesema, tunapongeza wote ambao walishiriki, lakini tumpongeze mkurugenzi ambaye ndiye ambaye mapato yanatoka kwenye halmashauri yake kwa usimamizi wake, lakini mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ujumla kwa huu ubunifu. Ili eneo limependeza moja, lakini pia uwekezaji huu unairudishia mapato ya halmashauri. Kwa halmashauri itakuwa na uwezo wa kufanya huduma nyingine kwa wananchi, na wananchi watakaohudumiwa ndio hao Watanzania wa kawaida wanaohitaji huduma za shule, vyoo mashuleni, wanahitaji madawati na wanahitaji vitu vingine vingi. Kwa hiyo halmashauri lazima ziwe na namna ya kupata mapato ili kujiendesha zenyewe, lakini pia kuzipunguzia mzigo serikali kuu katika kuleta miradi kwenye maeneo haya. Na baada ya kujionea, kamati imeridhika sana na kazi iliyofanyika hapa. Tumeona ni kazi nzuri na uwekezaji mzuri, lakini hata kama sisi sio wahasibu, unaona kabisa kuna thamani ya fedha ambayo imetumika hapa. Kwa bilioni 11 na zaidi kidogo, uwekezaji huu unatoa taswira halisi ya matumizi mazuri ya fedha za serikali. Kwa sisi tumejiridhisha hilo. Lakini jambo lingine tupongeze juhudi zinazofanywa za kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa ngazi zote wanapata maeneo ya uwekezaji. Yaani wafanyabiashara wakubwa ni Watanzania na wana haki ya kupata maeneo mazuri, na Watanzania wana haki ya kuingia kwenye sehemu nzuri. Kwa hapa Mwenge kuwepo na maduka haya kunatoa fursa kwa wananchi wote wa Tanzania kuingia kwenye maduka mazuri badala ya kuwa na maeneo maalum ya Watanzania kuingia, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuingia kwenye sehemu yoyote ya biashara. Lakini fursa nyingine zitolewe sasa, kama ilivyoelezwa hapo nyuma, tunatambua ziko juhudi zinaendelea kufanyika za kupata maeneo mengine kwa ajili ya wafanyabiashara wengine, na hata hizo sehemu nyingine zizingatie maeneo, yani wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati na wadogo. Kila sehemu lazima itoe fursa kwa kila Mtanzania. Kwenye maeneo mengi Mheshimiwa Naibu Waziri, ambayo tunataka kuyakuza, pia tusisite kulipa fidia na kutoa maeneo makubwa kwa ajili ya biashara. Hata kama fidia ni kubwa leo, ni bora kulipa kwa sababu kesho itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama eneo linatakiwa kutwaliwa, basi litwaliwe leo ili uendelezaji ufanyike badala ya kusubiri kesho. Tumeona kuna baadhi ya halmashauri zinasita kulipa fidia na kutoa nafasi ya ukuzaji wa maeneo ya biashara. Kwa hiyo ni maagizo yetu kwamba kukiwa na eneo linatakiwa kutwaliwa na thamani yake inajulikana, basi eneo hilo litwaliwe ili kuongeza maeneo ya biashara hasa katika maeneo ya katikati ya mji na kupunguza makazi, kwa sababu haya yanatakiwa yawe maeneo ya biashara zaidi kuliko maeneo ya makazi ambayo hayana tija na yanaweza akafanyika nje ya maeneo hayo. Kwa hiyo utengenezaji wa maeneo hayo, ili mradi unazingatia sheria, ni jambo la muhimu sana, na ili mradi unatoa haki kwa yule ambaye ni mwenye eneo lake kwamba analipwa fidia na anaridhika, ili kuendelea kukuza maeneo ya uwekezaji kama haya na kuifanya Dar es Salaam kuwa kituo cha biashara kama ambavyo Mheshimiwa Rais ni dhamira yake, lakini kama ambavyo nchi nzima inafahamu kwamba hapa sasa ni kitovu cha biashara. Kwa ukuzaji huo lazima uendane pia na utafutaji maeneo na ulipaji fidia kwenye maeneo hayo. Lakini mwisho kabisa tuendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri. Tumpongeze Mheshimiwa Rais, tupongeze halmashauri, tupongeze wewe mwenyewe naibu waziri na wizara kwa ujumla. Tufikishie pongezi kwa waziri anayehusika. Uwekezaji kama huu unatakiwa manispaa nyingine waje kujifunza ili na wao waweze kufanya. Asanteni sana